Vikao vya mahakama ya upeo vimetamatika jioni hii huku mawakili wa wahusika wakichuana kisheria mbele ya majaji saba. Sasa majaji hao wa mahakama ya upeo wameelekea faraghani kuandaa uamuzi wao utakaotolewa siku ya Jumatatu. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, masuala manane makuu yaliyoorodheshwa na Jaji Mkuu Martha Koome yatakuwa nguzo kuu ya maamuzi watakayotoa.
Baada ya siku tatu za nipe nikupe ya kisheria baina ya mawakili wa wahusika kwenye kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais ulioandaliwa tarehe 9 mwezi uliopita, sasa kurunzi imeelekezewa Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wenza katika mahakama ya upeo. Na kama ilivyoorodheshwa tangu mwanzo wa vikao siku ya Jumanne, Jaji Koome na majaji wenza Philomena Mwilu, Isaac Lenaola, Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim, Dr. Smokin Wanjala na William Ouko watakuwa na jukumu la kutoa majibu ya hatma ya uchaguzi wa urais kwa kuangazia stakabadhi na hoja zilizowasilishwa mahakamani na mawakili kuhusu masala 9. Swala kuu ni iwapo teknolojia ya uchaguzi iliyotumika na IEBC kuandaa zoezi la tarehe 9 mwezi Agosti liliafiki viwango vya usalama, uwajibikaji na uwazi ili kuwahakikishia wahusika wote matokeo sahihi na ya kuaminika. Pili ni kukitegua kitendawili cha iwapo zoezi la kuzipeperusha fomu 34A kutoka vituo vya kupigia kura hadi mtandao wa IEBC lilivurugwa au kudukuliwa. Fomu 34A ndizo zilizotumika kunakili matokeo ya urais katika vituo vya kupigia kura 46,229. Sambamba na swala hilo, majaji watakuwa na kibarua cha kukitegua kitendawili cha iwapo kulikuwa na tofauti kati ya matokeo yaliyotangazwa katika vituo vya kupigia kura kunakiliwa kwenye fomu 34A na nakala za fomu hizo kupewa maajenti wa wagombea urais, kupeperushwa kwenye mtandao wa IEBC na hatimaye kuwasilishwa katika kituo cha kitaifa cha kujumlisha matokeo katika ukumbi wa Bomas ambapo zoezi la uhakiki wa matokeo liliandaliwa. Swali la nne ambalo Koome na majaji wenza wanatarajiwa kujibu ni iwapo kuahirishwa kwa chaguzi za ugavana katika kaunti za Mombasa na Kakamega, ubunge katika maeneo bunge manne Kitui Rural, Rongai, Kacheliba na Pokot South, pamoja na uchaguzi wa wawakilishi wadi maeneo ya Kwa Njenga na Nyaki West kulichangia idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza kushiriki uchaguzi wa urais na kumwathiri mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua. Majaji pia watakuwa na kibarua cha kubaini iwapo kulikuwa na tofauti katika takwimu za idadi ya kura zilizopigiwa wagombea urais wanne na wagombeaji wa nyadhifa zingine tano: ugavana, useneta, uwakilishi wa kike, ubunge na uwakilishi wadi. Na kuhusu uhakiki wa matokeo ya urais, Jaji Koome na kikosi chake wana jukumu la kubaini iwapo zoezi hilo lililoandaliwa katika ukumbi wa Bomas liliafiki matakwa ya vipengee 138 sehemu ya 3 cha na 138 sehemu ya 10 vya katiba. Swala hilo likifuatana sako kwa bako na kitendawili cha iwapo Rais Mteule William Ruto aliruka viunzi vilivyowekwa kwa mshindi katika mchuano wa Ikulu kujizolea angalau nusu ya kura zilizopigwa katika mchuano wa urais kwa mujibu wa kipengee 138 sehemu ya 4 cha katiba. Pia majaji watakuwa na jukumu la kubaini iwapo kulikuwa na dosari za uchaguzi na ukiukaji wa taratibu za kisheria kiasi cha kuathiri matokeo yaliyotangazwa na Chebukati siku 18 zilizopita.
You have helped us with the more difficult part, but it is intense. For which reason, therefore, we ask you that you pray to whatever God you pray to, that that God will assist us to continue in the spirit we've been in for the last 1 year, and that we shall have a very high sense of discernment, and that we shall return to Kenya a judgment not less than what Kenya expects.
La muhimu ni uamuzi wa majaji na hatua zitakazofuata. Iwapo watatupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Odinga na kubaini kuwa uchaguzi wa tarehe 9 uliandaliwa kwa njia huru, haki na ya uwazi, wataidhinisha tangazo la Ruto kama mshindi ili alishwe kiapo cha urais tarehe 13 mwezi huu. Na iwapo Koome na majaji wenza watabaini kesi iliyowasilishwa ilikuwa na uzito, watabatilisha tangazo la Chebukati na kuagiza uchaguzi mpya wa urais uandaliwe katika muda wa siku 60 sawa na ilivyokuwa mwaka 2017.
And we continue to ask, like the Vice President has said, that you continue to pray for us so that we can render judgment that promotes our constitution, that is anchored in the law, that nurtures our democracy, that brings harmony to our country, and everything good that is stated in our constitution.
Koome na majaji wenza wanaelekea faraghani kuandaa uamuzi wao ambao kikatiba sharti wautoe kufikia siku ya Jumatatu, yaani katika muda wa siku 14 baada ya kesi ya kupinga matokeo kuwasilishwa. Kwa sasa ni wikendi ya subra kwa Odinga, Ruto, mawakili wao na Wakenya kwa jumla, huku majaji wa mahakama ya upeo wakizamia mambo mengi ya kesi hii katika muda mchache walionao. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.